Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya wakati huu mwingine tena ambao ameruhusu tuweze kuwa hai katika sayari hii dunia. Na nikukaribishe wewe mpenzi msikilizaji wa Morning Star Radio, lakini pia mtazamaji wa Hope Channel, lakini pia watazamaji wa mitandaoni, ninawakaribisha wote na ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana naongea na wewe ukiwa katika hali fulani ya kuumwa, upo kitandani unaumwa, lakini nikutie moyo ya kwamba Bwana anaporuhusu usikie ujumbe wake, ana mpango na wewe. Haijalishi udhaifu wako ulio nao, lakini Bwana ana jambo la kutamani kukuambia katika asubuhi hii. Inawezekana nazungumza na wewe pia uko katika biashara yako, unaanza biashara yako sasa hivi, umechagua jambo jema sana kuanza na kusikiliza maneno ya uzima kutoka kwa Mungu wetu wa mbinguni. Inawezekana upo safarini sasa na unaisikia sauti hii. Bwana akubariki sana katika safari yako. Ninakutakia safari njema, ufike salama. Inawezekana katika asubuhi hii umeamka na unaelekea kazini. Bwana akaonekane katika kazi yako na akaonekane katika ofisi yako. Inawezekana asubuhi hii ninazungumza na wewe unajisikia uchovu, utakuwepo hapo nyumbani. Bwana akusaidie katika majukumu ya nyumbani. Ninazungumza na wewe kutoka sehemu mbalimbali, popote pale. Ninachokuambia ni kwamba Bwana ana jambo la kuzungumza na wewe. Haijalishi upo katika mazingira gani na katika hali gani. Jambo moja tu ninalolijua ni hili: Bwana ana ujumbe na wewe katika asubuhi hii ya leo. Na upo na mimi Mchungaji Michael Mtokambali kutoka katika Chuo Kikuu cha Waadventista wa Sabato Bugema. Na asubuhi hii ya leo Bwana ameona vyema nizungumze nawe kwa maneno ya pekee sana. Tumekuwa na mwendelezo wa masomo haya ya asubuhi hii, na yote haya yanatusogeza karibu na Mungu wa mbinguni. Inawezekana baada ya somo hili ukapata swali au ukatamani kuwa na mawasiliano nami, ukatamani kuuliza swali au na jambo fulani la kuliombea pamoja, usisite kuwasiliana nami. Mawasiliano yangu ni 0763 54 45 62. Ninairudia 0763 54 45 62. Na katika maandiko yetu matakatifu yatakayotuongoza leo, ikiwa leo ni siku ya maombi pia, napatikana katika kitabu kile cha Luka, Luka ile sura ya 13. Luka sura ya 13 ndipo mahali ambapo Bwana anakwenda kuzungumza nawe katika wakati huu. Sikiliza maandiko matakatifu yanavyosema katika kitabu kile cha Luka ile sura ya 13. Na kabla hatujaingia katika maandiko matakatifu, ni kualike tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa sababu umetupatia siku nyingine ya nuru, jina lako litukuzwe. Haijalishi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu yupo katika hali gani wakati huu, lakini jambo moja ninalojua ni hili: umemchagua katika asubuhi hii aweze kusikia maneno yako ya uzima. Hivyo endelea kumpatia nguvu, kumpatia tumaini na umshike mkono. Nitumie kama chombo tu wakati huu, lakini ujumbe ukatoke kwako. Asante kwa sababu uaminifu wako ni mkuu, ndivyo niombavyo kwa jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 13 na ule mstari wa 10, nikianzia mstari wa 10 nasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, na amepinda mgongo, hawezi kujinyosha kabisa. Maandiko haya au somo hili tunalokwenda kuliangalia limefungwa katika kichwa cha somo kinachosema Mungu anajali udhaifu wako. Mungu anakujali katika udhaifu wako. Unaweza ukaisema hivyo. Fungu la 10 linaanza kusema ya kwamba Yesu alikuwa anafundisha. Ni utaratibu wa Yesu katika utumishi wake wa hapa duniani kufundisha watu mahali mahali. Na alikuwa hafundishi jambo lingine, alikuwa anawafundisha juu ya habari ya Mungu wa kweli na Mungu wa milele. Alikuwa anahubiri na kuwafundisha watu juu ya kurejea katika mstari wa Mungu na jinsi gani ya kufanya ili kumpendeza Mungu. Huu ndio ulikuwa ni utumishi wa Kristo. Alikuwa akitembea katika miji na vijiji, mahali sehemu za mbali na sehemu za karibu, ili kuwafundisha watu habari za kweli ya Mungu. Na katika zama zote Jambo hili Mungu amekuwa akilifanya. Yesu Kristo amekuwa akifanya hivi katika zama zote, akiwafundisha watu habari za umilele. Na hata wakati huu unaposikiliza redio ya Morning Star, unaposikiliza, unapotazama Hope Channel, unapofuatilia kwenye mitandao, ni kwamba kwa sababu Mungu anatamani kukufundisha. Ni utaratibu wa Mungu katika vizazi vyote. Aliibua manabii, akawaibua mitume, na hata leo anawatumia watumishi wake kama jinsi ambavyo ninahubiri, kwa sababu hatamani mtu yeyote apotee katika ulimwengu huu. Yesu alikuwa anafundisha. Alikuwa anawahubiria watu habari za Mungu. Alikuwa anawahubiria watu nini, jambo gani la kufanya ili afanye mapenzi ya Mungu. Yesu alikuwa anafundisha na anafundisha hata leo. Hata leo hii asubuhi hii amekuchagua kwa sababu anatamani akufundishe jambo fulani, upige hatua usogee karibu naye. Ni furaha kiasi gani unapotambua ya kwamba Bwana amekuchagua ili akufundishe maneno yake ya uzima. Ni furaha kiasi gani? Ni mwalimu mwema, ni Bwana mwenye upendo ambaye hatamani tupotee, na ndiyo maana kila siku anatuvuta na kutusogeza karibu naye ili tupige hatua tumsogelee yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo Biblia inaendelea inasema, Yesu alipokuwa akifundisha mahali hapo, inasema, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepinda, hawezi kujinyosha kabisa. Katika kufundisha kwake Yesu anakutana na mtu mwenye udhaifu, mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu. Pepo amemtesa kwa muda mrefu, Biblia inasema miaka 18. Na pepo limemkimbiza, limemfanya vibaya kiasi kwamba mgongo wake umepinda, hata hawezi kutazama juu kuangalia, hata hawezi kutazama pembeni, amepinda mgongo siku zote kwa muda wa miaka 18. Ninajaribu kuvaa maisha ya huyu mama. Ninajaribu kuvuta picha ya huyu mama, ni jinsi gani alikuwa anashindwa kufurahia maisha ya ulimwengu huu. Anapojaribu kulala, sijui alikuwa analala kwa namna gani, maana mgongo umepinda, hawezi kujinyosha kabisa. Pepo limemsumbua, pepo limemfanya vibaya, limemganda kwa muda wa miaka 18 akiwa na udhaifu. Alihangaika kwa matabibu wengi sana. Mali zake nyingi ziliisha tangu ugonjwa ulipoanza. Watu wamemuuguza na wamemuuguza, wamemuuguza, imefika wakati wanaona ugonjwa wake ni wa kawaida. Watu wamekata tamaa, wanahisi kabisa hawezi kuendelea tena. Hebu vuta picha miaka 18. Mama huyu akiwa na udhaifu mkubwa, mgongo wake ukiwa umepinda kwa sababu ya udhaifu alionao. Ninajaribu kuvuta picha huyu mama. Inawezekana siku ya kwanza alipojisikia udhaifu akahisi labda baada ya masaa haya nitarudia kwenye unafuu. Siku ya pili, siku ya kwanza inapita, usiku unafika, bado anahisi mgongo wake unamsumbua na unamuuma. Oh, anasema subiri, labda asubuhi mambo yatakuwa vizuri. Mpaka asubuhi bado hali inaendelea kuwa mbaya. Anaendelea hivyo, anasema labda mchana, mchana nao unapita, siku ya pili inapita, wiki imepita, mwezi umepita, mama anahangaika, hajui ni kwa namna gani anaweza kupona. Inawezekana vikao vya ndugu vikaanza kukaa, ni kwa namna gani wanaweza kumsaidia. Oh, wakampeleka kwa tabibu huyu, washauri mbalimbali wakaja, wanasema oh, kwa ugonjwa huu labda utapona kwa hivi. Mtu fulani mbona alishawahi kupona kwa mganga huyu? Unajua daktari huyu ni bingwa wa jambo hili. Wakazunguka, wakahangaika, miezi ikapita, mwaka ukapita, miaka ikapita, wakaona ugonjwa wake ni wa kawaida. Watu hata watoto wengine ambao wamezaliwa, wanazaliwa mwaka wa kwanza, mwaka na mwaka mmoja na miaka miwili, miaka mitatu, Anafikia miaka 5 anaanza kwenda shule, nafika miaka 7, nafika miaka 10, miaka 12, 13, akili inaanza kumjia mpaka miaka 14, 5, anasema hapana, huyu mama nimemkuta hapo siku zote akiwa anaumwa, ninaona ugonjwa wake ni wa kawaida. Watu wamekata tamaa, wanaona ugonjwa wake ni wa kawaida. Inawezekana ninazungumza na mtu katika asubuhi hii ambaye inawezekana naye yupo katika hali ya namna hiyo. Inawezekana nazungumza na wewe huko hospitali unaumwa, na inawezekana ugonjwa wako umeumwa na umeumwa na huoni tumaini. Inawezekana ninazungumza na wewe ambaye huko nyumbani hapo unaumwa na madaktari wamekuambia haiwezekani kabisa. Inawezekana ninazungumza na wewe ambaye una udhaifu fulani kwa muda mrefu na unasema huu ni ugonjwa wangu huu wa mgongo, huu ugonjwa wangu huu wa miguu, ugonjwa wangu huu wa viuno, ugonjwa wangu huu wa mifupa. Umekaa hapo unaumwa na ni dhaifu kwa muda mrefu. Mama huyu alikuwa ni dhaifu kwa muda mrefu, lakini nikwambie, si magonjwa mengine yanayoonekana ni ya kawaida, labda inawezekana ni ya kawaida kweli. Kuna mapepo yanayowafunga watu wa Mungu. Mama huyu alifungwa na pepo kwa muda wa miaka 18. Wewe nikwambie rafiki yangu mpendwa, unasumbuliwa na jambo gani kwa muda mrefu? Yesu amekuona na ndiyo maana anakufundisha. Yesu alipowafundisha watu ndipo akagundua ya kwamba kuna mtu mwenye udhaifu katikati yao. Yesu haishii tu kuwafundisha watu, bali hata anajali mahitaji yao. Ni hitaji gani ulilo nalo katika asubuhi ya leo rafiki yangu mpendwa? Leo ikiwa ni siku ya maombi, ni wasaa wa kumimina moyo kwa Yesu Kristo aliye na upendo, anayejua kujali. Biblia inasema hivi, sikiliza rafiki yangu inavyosema. Mstari wa 12 nasema, Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Yesu anapomwona huyu mama, anapomtazama, anaona udhaifu na udhaifu wake. Anapotazama maisha yake yalivyo na shida, anavyotazama maisha yake yalivyo na karaha, anavyotazama ni kwa namna gani kwa muda mrefu amekuwa na changamoto hii, Yesu anamhurumia. Hata kama wengine walishindwa kumhurumia, walimuona ni mtu wa kawaida, waliona ugonjwa wake ni ugonjwa usiopona, lakini Yesu alimhurumia. Rafiki yangu mpendwa, nikuambie, inawezekana umekuwa na changamoto fulani, umekuwa na ugonjwa fulani unaokutesa sana, na inawezekana ni kweli watu wamekuhurumia, lakini sasa hivi unaona hata vile wanavyokujali hawajali kama zamani, kwa sababu wameshaanza kuchukulia ni kawaida. Sikiliza, hata kama hayupo mwanadamu anayejali, yupo Mungu anayekujali. Hata kama wanadamu hawezi kuonyesha hali ya kujali, yupo Kristo Yesu anayejua masumbufu yako. Hata kama hakuna mtu anayeonyesha kuwa karibu na wewe, nikwambie ya kwamba yupo Mungu aliye karibu na wewe. Yaani nasema hivi, hata kama unahisi hakuna ambaye anakujali na kuonyesha mapenzi ya kweli na ya dhati, Yesu anajua udhaifu wako, yupo karibu na wewe. Yupo karibu na wewe. Mama huyu akiwa ajui atapata wapi msaada, kumbe Yesu alishatambua kile anachokipitia. Alitambua ni kwa namna gani anavyopata shida wakati wa kulala kwa sababu ya mgongo wake uliopinda. Hata pale anapojaribu kujifunika shuka, bado shuka halikai vizuri kwa sababu mgongo wake umepinda, hawezi kuinuka kabisa. Hata pale anapotamani kutazama juu, hata kuangalia nyota na kutazama viumbe mbalimbali vya mbinguni, haoni tumaini, maana mgongo wake umepinda, hawezi kusimama. Hata pale anapotamani kusimama vizuri na kusalimiana na watu, hawezi, muda wote macho yake yakiwa chini, maana mgongo wake umepinda. Oh, huyu mama ninajaribu kuvuta picha maisha yake yalikuwa ni ya taabu na shida nyingi, lakini nampenda Yesu kwa sababu alipomuona akamuita na akamhurumia.
Usitafute huruma za wanadamu, tafuta huruma za Yesu Kristo, aliye na huruma, aliye na upendo. Anakufundisha asubuhi hii ya leo, na kwa imani ninaona akisogea karibu nawe, kama jinsi ambavyo mama aliulizwa, mama alivyoambiwa kwamba umefunguliwa. Nami ninamtazama Yesu anakuja kwako katika asubuhi hii, anasema ya kwamba umefunguliwa. Inawezekana lisiwe jambo ambalo inawezekana wakati fulani usilielewe vizuri, lakini ni mambo ya imani ambayo ninatamani ufungue imani yako. Leo ikiwa ni siku ya maombi, ni siku ya kufunua moyo wako. Yesu anamwambia, sikiliza anachomwambia huyu mama. Anasema, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Nami kwa imani ninakuambia umefunguliwa katika udhaifu wako. Sema amina. Hili ni jambo la imani, ni tendo la imani. Ni tendo ambalo ni la imani. Huyu mama hakufahamu sana habari za Yesu, wala hakufanya jambo kubwa sana la kumfanya Yesu avutiwe naye. Lakini Yesu aliliona hitaji lake. Unasema inawezekana, mbona hakuna jema nililolifanya kwa huyu Mungu mpaka nifanyie hivi? Sikiliza, kuwa na imani kama jinsi mama alivyokuwa na imani. Wewe nikwambie rafiki yangu mpendwa, wewe nikwambie kitu. Inawezekana Biblia haijaweka wazi juu ya maisha ya nyuma ya mama huyu. Inawezekana ugonjwa huu alivyoupata ni kwa sababu ya yeye mwenyewe kusababisha huo ugonjwa wake. Biblia haijaweka wazi maisha ya nyuma ya huyu mama. Inachosema ni kwamba alikuwa na mapepo, tena pepo la udhaifu ambalo lilimtesa kwa muda wa miaka 18. Haituambii ni kwa namna gani pepo hilo alilipata. Inawezekana ni mitindo yake ya maisha ilisababisha awe na pepo hili. Inawezekana aliwadhulumu watu fulani, wakamfanyia fitina na wakaenda kwa mambo ya kichawi, wakamrushia mapepo haya. Inawezekana alijifungamanisha kwa namna fulani na nguvu za giza, kisha zikamrudia, hatimaye akapata mapepo haya yaliyo makali. Inawezekana dhuluma zake na mtindo wake mbaya wa kuishi na watu ulifanya mwisho wa siku awe na mapepo haya. Inawezekana kutokuwa mwaminifu kwa Mungu kulisababisha akawa na mapepo haya. Inawezekana njia zake hazikuwa njema mbele za Mungu, akakosa ulinzi wa Mungu, hata mapepo haya yakamshambulia. Inawezekana historia yake huko nyuma imebeba mambo mengi sana, lakini Yesu anapokuja kwake hahitaji kujua historia ya huko nyuma. Alichokiona Yesu kwa huyu mama ni hitaji la moyo wake la kutamani kuondoka katika huo udhaifu. Rafiki yangu mpendwa, inawezekana tatizo lako limesababishwa na maisha fulani ya huko nyuma. Inawezekana mtindo wako wa maisha ya huko nyuma imekusababishia ukapata magonjwa ulio nayo. Inawezekana kukiuka kwako kanuni za afya imekusababishia sasa hivi ukawa kitandani na unaumwa. Inawezekana mtindo wako mbaya wa maisha na kutokuwa na maisha ya usafi imekufanya umekuwa na mapepo. Yaani inawezekana kutokuwa mwaminifu kwa Mungu kumekufanya umekuwa dhaifu kwenye dhambi fulani ambayo wakati fulani umeshindwa kuiacha. Inawezekana kwa sababu ya maisha yako ya kugombana na watu, nao wamekufanyia vitendo vibaya, upo katika udhaifu huo ulio nao. Inawezekana kwa sababu tu ya kufuata ushauri fulani ambao ulishauriwa, ambao huko kinyume na mapenzi ya Mungu, umekusababishia umekuwa na addiction hiyo ulio nayo. Lakini nikwambie hivi, haijalishi ni historia gani ulio nayo katika maisha yako ya nyuma, jambo ninalolijua ni hili: ukipiga kelele kwa huyu Kristo anakusaidia. Yesu alichokiona kwa huyu mama Sio mazuri yake ya nyuma aliyoyafanya. Yesu alichokiona kwa huyu mama sio uzuri wa yale aliyoyafanya huko nyuma, lakini Yesu alilitazama hitaji la huyu mama katika maisha yake. Alitazama kilio cha huyu mama alicholia. Alitazama maumivu ya huyu mama ambayo yalimtesa kwa muda mrefu. Alitazama sikitiko la huyu mama lililomwondolea furaha. Alitazama udhaifu wa huyu mama uliomfanya ashindwe kufanya mambo yake kwa ukaribu na kwa urahisi. Ndiyo maana Yesu akamponya huyu mama. Rafiki yangu mpendwa, inawezekana wakati fulani unakosa ujasiri hata wa kupiga magoti na kumlilia Mungu kwa sababu unaona ugonjwa ulio nao ulisababisha wewe mwenyewe. Inawezekana wakati fulani unakosa ujasiri wa kusogea karibu na Mungu ni kwa sababu unaona kabisa hasara ulio nayo ni kwa sababu ya wewe mwenyewe. Wakati fulani unakosa ujasiri wa kusimama karibu na Mungu na kumuomba akusaidie kwa sababu unaona kabisa njia zako haziendani na kile anachokisema. Inawezekana wakati fulani unakosa ujasiri wa kumuomba Mungu akusaidie ni kwa sababu tu unaona kuna dhambi fulani inayokusumbua, inakunyima ujasiri, inakunyima nguvu, inakunyima hali ya kujiamini mbele za Mungu. Nikuambie katika wakati huu rafiki yangu mpendwa, hakuna haja ya kuendelea kusumbuka na mizigo hiyo ya dhambi. Yesu anasema hivi, sikiliza, anasema hivi: njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mama huyu alichagua kupumzisha mzigo wake, kupumzisha kongwe lake, kupumzisha ugonjwa wake na udhaifu wake kwa Kristo mwenye rehema nyingi. Yesu hakuangalia background ya huyu mama, hakuangalia udhaifu alioufanya, hakuangalia madudu mengi aliyoyafanya huko nyuma. Alichokiona ni hitaji la moyo wake. Asubuhi hii, hebu fungua imani yako. Achana na yale mawazo ya kwamba mimi ni dhaifu sana, mwenye dhambi nyingi. Achana na yale mawazo ya kwamba nimetembea katika udhaifu huu kwa muda mrefu. Achana na yale mawazo ya kukosa ujasiri. Anza kuwa na imani ya kwamba ninatamani Mungu asikie kilio changu. Mwambie Mungu, mwambie Kristo asikilize kilio chako. Kama aliweza kufanya kwa huyu mama, anaweza kufanya. Sikiliza Yesu alichokifanya, alichokisema. Sikiliza mstari wa 13 anasema, akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Yesu akaweka mikono yake kwa huyu mama mwenye udhaifu. Akaweka mikono yake kwa huyu mwenye mapepo. Akaweka mikono yake kwa huyu asiyefaa, aliyekosa tumaini, akaweka mikono yake. Yesu aliye msafi asiye na dhambi anaweka mikono kwa mtu ambaye ana mapepo. Ninampenda Yesu kwa sababu hakuna udhaifu ambao utamfanya asituguse. Yaani hakuna kitu ambacho utakifanya kikamtisha kikafanya asikuokoe. Kwamba akasema kwa huyu dhambi aliyoifanya hii ya kuua, hapana, siwezi kumsogelea. Yaani kwa uzinzi wake huu alioufanya kwa muda mrefu siwezi kumsogelea. Hapana, ingawa huyu mama alikuwa na mapepo, lakini Yesu anachukua mikono yake anaweka kwa mtu aliye na mapepo. Ni upendo wa kiasi gani huu? Ni upendo wa namna gani? Yaani anamgusa mtu aliye dhaifu, asiyeweza, asiyestahili. Ngoja nikwambie rafiki yangu mpendwa, je, una udhaifu gani? Sikiliza, Yesu anaweza kukugusa na ukasimama tena na ukanyoka katika maisha ya utakatifu.
Yesu anaweza kugusa maisha yako. Unatamani Kristo akuguse wapi? Unatamani Kristo aguse maisha yako sehemu gani? Ni wakati wako wa kumwambia Kristo, niguse, niguse Bwana. Wakati fulani tumeshindwa kufungua mioyo yetu yote kwa Mungu kwa sababu ya kuangalia ule udhaifu tulio nao. Hata ukaficha huo udhaifu, unadhani ni nani atakusaidia isipokuwa ni huyu Mungu? Anapokugusa utasimama na kusimama daima. Mama huyu ingawa alitembea na udhaifu kwa muda mrefu, ingawa mapepo yalimfunga kwa muda mrefu, lakini wakati huu ulikuwa ni wakati wake wa kufunguliwa, na Bwana alimfungua. Natamani nizungumze na mtu na uingize imani hii ndani yako ya kwamba ni kweli, ni kweli kabisa umetembea na udhaifu ulio nao kwa muda mrefu. Ni kweli kabisa umeteswa na gonjwa ulilo nalo kwa muda mrefu. Ni kweli kabisa umeteswa na dhambi inayokusumbua kwa muda mrefu. Inawezekana ni kweli kabisa umetembea katika addiction ulio nayo kwa muda mrefu. Lakini nikuambie katika asubuhi hii na katika wakati huu, fungua moyo wako Yesu anapokutembelea. Hebu tengeneza imani hiyo ya kwamba Bwana ndiye aliyeruhusu nisikie ujumbe huu asubuhi hii. Si kwa sababu ya ujanja wako, hapana, ila ni kwa sababu Kristo ameamua kukutembelea. Anajua udhaifu wako, anajua ni wapi umetembea. Anatamani aanze upya na wewe, akupatie maisha makamilifu yaliyonyooka. Je, utaikataa neema hii ya Yesu? Je, utasema Bwana nipite mbali nami? Hapana. Kubali Yesu akae ndani ya moyo wako. Kubali Kristo achukue udhaifu wako. Kubali Kristo abebe masumbufu yako. Yeye ni Baba mwenye upendo. Yeye ambaye havumilii kuwaona watoto wake wakiumia na kuumizwa na kusetwa na mwovu shetani. Unahitaji gani katika maisha yako? Leo ikiwa ni siku maalum kabisa ya maombi, ni wakati wa kusogea karibu na Mungu. Ni wakati wa kulilia ahadi za Mungu. Ni wakati wa kusogea na kumwambia Bwana akuguse. Ni wakati wa kutoka katika kongwe lililokufunga kwa muda mrefu. Ni wakati wa kumwambia Yesu akunyooshe mahali ulipopinda. Mama huyu alipinda mgongo. Inawezekana wewe umepinda mahali fulani, unashindwa hata kusimama vizuri. Umepinda katika dhambi fulani iliyokushika, unashindwa namna ya kujiondoa. Umepinda katika ugonjwa fulani ambao kimsingi unaona hakuna tumaini. Nikwambie asubuhi hii ya leo ya kwamba bado lipo tumaini. Kwa nikwambie, hebu angalia katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 100, Zaburi ile ya 34. Sikiliza maandiko fulani, maandiko matakatifu yanasema jambo fulani hapa. Zaburi 34 na ule mstari wa 18. Zaburi 34 na ule mstari wa 18 nasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Rafiki yangu mpendwa, kuna wakati unaweza ukahisi kama Mungu yuko mbali na wewe. Ni wakati wako wa kutafakari, wa kuona ni kwa namna gani umetembea mbali, ni kwa namna gani umesumbuka katika maisha yako, ni kwa namna gani umesumbuka na ushauri, lakini ifike wakati usogee karibu na Mungu. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Bwana akusaidie na Bwana anisaidie katika maisha haya. Ikiwa ni tamanio lako katika asubuhi hii ya leo ya kwamba Bwana nisaidie, uingie katika moyo wangu, unishike katika udhaifu wangu. Ikiwa hilo ni tamanio lako rafiki yangu, fungua moyo wako tunapokwenda kuomba. Haijalishi ni kwa namna gani umekaa kwa muda mrefu kama mama huyu alivyokaa miaka 18.
Haijalishi ni kwa namna gani imefika wakati watu wameona tatizo lako ni la kawaida, wameona ni mtu wa kawaida wa siku zote. Lakini asubuhi hii ninakwenda kuomba ombi la pekee kwa ajili yako. Fungua moyo, amini ya kwamba Bwana atatenda jambo katika maisha yako. Kama upo mahali pazuri unapoweza kupiga magoti, piga magoti asubuhi hii. Kama uko mahali pazuri unapoweza kufumba macho, fumba macho. Lakini kama hayo yote hayawezekani, bado sio shida. Moyo wako mimina kwa Mungu. Basi tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwenye upendo, sante kwa sababu umekuwa mwaminifu sana kwetu, hata kama wakati fulani sisi sio waaminifu kwako. Asubuhi hii ninamleta msikilizaji na mtazamaji, yule aliye na udhaifu wa dhambi, aliye na udhaifu wa ugonjwa, aliye na udhaifu wa kila namna. Bwana, asante kwa sababu asubuhi hii umemtembelea. Naye mimi ninamweka mikononi mwako kwa imani, mikono yako iliyomwekea mama huyu ikakae juu yake na akaondoke katika kifungo hiko kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu kwa ombi hili limetosha kabisa kuleta nguvu mpya kwa mtoto wako. Ndivyo niombavyo kwa jina la Yesu, amina. Bwana akubariki sana.